Matatizo yote yaliyotengenezwa na wakoloni wetu wa Ulaya sehemu mbalimbali duniani ni lazima yarudi katika bara lao, yawatafune na yawamalize. Mtu atajiuliza, ni matatizo gani wakoloni wa Ulaya walitengeneza sehemu mbalimbali za dunia? Moja ya tatizo kubwa kabisa ambalo wakoloni wetu kutoka bara la Ulaya walitengeneza ni kuhakikisha kule waliko patawala, serikali za zile nchi haziwezi kujiendesha pasipo na msaada wao, au kwa sentensi fupi, nchi inakuwa dysfunctional, haiwezi kujiendesha pasipo msaada wa mkoloni. Sasa mkoloni anapokuja kuleta huo msaada, ndipo anapochukua anachokitaka yeye. Hiyo ndio silaha ambayo mataifa ya Ulaya yalitengeneza kwa makoloni yao yote. Ndio maana yakawaloga makoloni yao yote kuwa na utamaduni wake. Alipotawala Mreno kinazungumzwa Kireno, utamaduni ni wa Mreno. Alipotawala Mwingereza kinazungumzwa Kiingereza, utamaduni wa Mwingereza. Hivyo hivyo kwa Mfaransa, hivyo hivyo kwa Mbelgiji, kote kabisa. Kwa hiyo tunakuwa na zile mindset za mkoloni wetu. Sasa ndicho kinachowatafuna Umoja wa Ulaya. Hawawezi kufanya jambo lolote la kimaendeleo kwa ajili ya bara lao pasipo na Marekani. Ndivyo ilivyo. Umoja wa Ulaya umeipiga faini kampuni ya Elon Musk X kiasi cha dola milioni 140 kwa kuvunja sheria zao za mitandaoni walizoelewana. Sitaki kwenda ndani zaidi, kampuni ya Elon Musk X imevunja sheria gani, ila ni kweli kabisa X imekiuka sheria ambazo European Union waliziweka. Yaani wala usipinde, X imefanya kosa. Sasa swali linakuja, X ni nani? X ni Marekani. Marekani ni nani kwa Ulaya? Marekani ndio mkoloni wa bara la Ulaya, ndio anayetawala bara la Ulaya. Hutaki kuamini? Angalia reaction ya viongozi wa Marekani kwa bara la Ulaya. Yaani kama wanaifokea nchi fulani ya Kiafrika yani. Tuanze na Marco Rubio, amesemaje? The European Commission $140 million US dollar fine isn't just an attack on X. It's an attack on all American tech platform and the American people by the foreign governments. The days of censoring American online are over. Huyo ni Marco Rubio. Anasemaje? Kwa kifupi, kuitoza faini X sio umeigusa X tu, bali unayagusa makampuni yote ya kiteknolojia ya Marekani na Wamarekani. Hiyo sentensi yenye nguvu sana kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Kwa maneno mafupi, na nilishawahi kusema huko nyuma, unapofanya urafiki na Marekani, uwe kwenye kichwa chako ni Marekani kwanza na sio wewe. Hii sentensi nishaisemaga. Usijiwazie kupata faida wewe, inatakiwa pate kwanza faida Marekani. Sasa baada ya hii faini kutoka, aliyepigwa faini alisemaje? Alitoa sentence tata kuliko zote. Binafsi sio tata, lakini ni tata kwa ukubwa wake. Bwana Elon Musk alisemaje? The EU should be abolished and the sovereignty returned to individual countries so that governments can better represent their people. EU ivunjwe, kila nchi ibaki na mamlaka yake na iamue kwa faida ya wananchi wake. Tulivyo sasa hivi, European Union, yani Umoja wa Ulaya, ndio unazitawala hizo nchi zake, sijui nisemeje. Yani Umoja wa Ulaya ndo unaamua kodi za Wajerumani ziende kwa Zelensky, kodi za Wareno ziende kwa Zelensky, hivyo. Manake amri kubwa inatoka kwenye Umoja wa Ulaya ni namna gani hizi nchi zao zijiendeshe. Sijui naeleweka. Ndio maana Elon Musk akasema Umoja wa Ulaya uvunjwe na kila nchi irudishiwe mamlaka yake iamue kwa faida ya wananchi wake. Hiyo sentensi ni nani ameipokea kwa shangwe na vigelegele? Ni Urusi. Hiyo sentensi Elon Musk alivyoisema tu, Bwana Medvedev ndio wa kwanza kuipigia makofi na kusema exactly ndicho Warusi wanachokitaka. Kwa nini Warusi ndicho kichwa wanachokitaka? Kwa sababu mpinzani mkubwa wa Urusi sasa hivi sio Marekani hata kidogo. Marekani ameshalegea, yuko teke teke, nyanga nyanga, yani kama Waislamu wanavyosemaga, ameshaelekea kibra kwa masharti ya Urusi. Ila Ulaya ndio wanao iprolong hii vita ya Ukraine na Urusi kwa sababu wao ndo wanaotoa fedha sasa hivi.
kwa sababu ya aibu wanayoiona kama Urusi atafanyaje, atashinda. Sasa ikitokea Umoja wa Ulaya ukivunjika, ndio ule utabiri wangu utatekelezeka mapema kuliko kawaida, kwa sababu hawa wote wana matatizo, wana njaa ambayo haielezeki, wana matatizo hayaelezeki, na kila mmoja anaona aibu kutoa pendekezo la wao kurudi Urusi wapewe unga na gesi. Ila wakivunjika leo hii, wote mmoja baada ya mmoja wataenda kwa Putin kuchukua chakula. Ndio maana Medvedev akasema iwe hivyo faster kabisa, kwa sababu ndio watakavyogawana hiyo Ulaya faster, na ndivyo Urusi atakuwa na nguvu ya kuwabeba wote. Narudia tena wote, kwa sababu kwenye njaa huwezi kufanya maamuzi yenye akili, na mwenye chakula ndio mbabe wako. Umoja wa Ulaya ukivunjika, ndio Amerika ataipoteza Ulaya nzima, kwa sababu utakwenda kwa Urusi, utasema unachokitaka, atakupa masharti yake, utasaini, maisha yanaenda. Sasa katikati ya huu mzozo wa X na Marekani na Elon Musk wake, Marekani kuna kitu kilifanyika cha kureview national strategy, national security strategy, mkakati wao wa usalama wao. Kwa wachambuzi wa Marekani, mimi sijaufuatilia huo, mimi nimfuatilia tu commentators wa Amerika, wanaona kabisa, na mmoja wa mbunge mmoja alitoa pendekezo na amelipeleka bungeni kwamba Marekani iachane na Ulaya. Maana yake Marekani ijitoe NATO. Maana yake Marekani iivunje NATO iliyoianzisha yeye, kwa sababu NATO imeanzishwa na Marekani na idea ilikuwa ni kuicounter Soviet. Unganisha doti. Wamarekani wanasema kuitoza fine X ni kosa kubwa sana, yaani sawasawa na kuzigusa kampuni zote za teknolojia za Marekani, kitu ambacho Wamarekani hawataki. Alafu at the same time hao wanaoitoza X fine ndio wanaitegemea Marekani iwalinde linapokuja tatizo kwenye bara lao. Sijui inaeleweka wa Tanzania? Hey. Yaani does it inaingia akilini kwako kweli kwamba unayemtoza faini ndio unamtegemea kulinda ukipata tatizo? Does it make sense? Unamdai tajiri alafu unampeleka tajiri mahakamani, alafu likitokea tatizo unategemea huyo huyo tajiri akusaidie. Hebu tengeneza hiyo picha. Una ugomvi na bosi wako, sijui amekufanya nini, unamchukua unampeleka polisi. Lakini ukipata tatizo, sijui umeumwa, chochote kile, tatizo lolote lile la kifamilia linalohitaji fedha, yule unayempeleka polisi ndio unamtegemea akusaidie. Maigizo eh? Sasa matatizo yale yale hao mabwana wametengeneza sehemu mbalimbali ndiyo yanayowatafuna. Maana yake nini? Dysfunctional continent, dysfunctional European Union. Hawawezi kuamua jambo. Nyie mnawasikilizaga anavyosema Tanzania, Tanzania rule of law, Tanzania democracy. Elon Musk anawaambia pale hamna democracy, kuna bureaucrat. There is no democracy in Europe, there is bureaucracy. Elon Musk akiongea European Union wanatetemeka. Ila sisi wa Tanzania tukiongea hivi, Ulaya mnapata wapi hizo pesa za kutupa sisi? Ah, mtupagi pesa wewe. Magufuli alishatuambia hakuna cha bure wewe. Eh? Alafu hawa marais wetu, nyie marais wetu wa Kiafrika, mnapokeaga pesa kutoka Ulaya? Do you ask them where do they get money? If they cannot protect it themselves, they rely on American umbrella to be protected. Where do these people get money to protect us, to help us? Do they love us more than they love their citizens? Tuacha nikaongea kizungu kama Wakenya, kama vile mimi najua kizungu. The bottom line is, cha kujifunza hapa ni matatizo yote ambayo unayaona yako sehemu mbalimbali ambayo yali be drafted, yali be architected, yali be engineered, yalitengenezwa na wazungu, ndio yanayowatafuna wao. Kuwa na serikali isiyokuwa na uwezo wa kuwahudumia raia wake. Inakuwaje hivyo? Kwa kutengeneza mfumo wa kiujanja ujanja, wachache wa wanyonye wengi. Niliripoti machafuko ya Ufaransa. Alafu Ufaransa iko kwenye kumi bora ya nchi yenye mamilionea wengi, sijui mabilionea, wherever you can call. Au matajiri wanapata wapi pesa? Matajiri wako kwenye kausha damu. Kwa hiyo inabidi wakaushe damu wa Faransa, wachukue zile pesa wapeleke kwenye system zao za kifedha. Wa Tanzania, unavyosikia neno tajiri, hilo ni neno la uongo sana. Nitakupa mfano mzuri. Elon Musk amezaliwa juzi, ameikuta pesa. Elon Musk anakuaje na pesa kuliko walioanzisha mfumo wa pesa? Elon Musk ni mrejesha marejesho, yani ni mrudisha marejesho mkubwa duniani. Unavyosikia mtu ni tajiri mkubwa katika ukanda fulani, huyo ndio mtu anayerejesha marejesho mengi katika mfumo wetu sisi ambao tuliutengeneza hata yeye hajazaliwa.
Kwa hiyo unaposikia labda Tanzania, tajiri mkubwa Tanzania sijui Mo Bakhresa, kwenye mabano weka mtu anayerejesha marejesho mengi kuliko wote Tanzania. Anapata wapi hayo marejesho? Anatunyonya sisi. So niwakumbushe, lazima tutengeneze mfumo wa maisha yetu, tutoke kwenye huu mfumo wa kufanywa kausha damu na hao matajiri wakubwa katika mfumo wa kibepari ambao ndo unaiua Ulaya. So kesi ya Elon Musk na Ulaya, Marekani na Ulaya ni kwamba bara la Ulaya liko kwenye life support, linapumulia gas na maji na damu in between. Mwenyewe mnajua mtu ana drip za maji, drip ya oxygen, drip, ndiyo bara la Ulaya. Kwa hiyo ukiona bara la Ulaya linatoa tamko wa Afrika kwa kina Tanzania, sijui nitoe mfano gani yani. Sijui ni mgonjwa wa ukimwi anamfokea mgonjwa wa kansa, tufananishe hivyo yani nakosa mlinganyo sahihi, mtu atengeneze picha Ulaya inavyoikemea Tanzania, wanapata pia audacity. Where do you guys get the audacity to say that Tanzania does not follow the protected the citizen? Matatizo yaliyo kwenye majiji yenu yangekuwa yako Tanzania mngesemaje? Kwa mfano uhalifu ulio Ufaransa, uhalifu ulio Uingereza, ingekuwa huu uhalifu unafanyika katika majiji ya Tanzania, mngesemaje nyinyi European Union? Bara la Ulaya likipasuka pasuka leo, like leo, hakuna mtu wa kwanza kusherehekea na kufurahia ni Urusi. Na kadri ufa unavyoongezeka wa ugomvi kati ya Amerika na Ulaya, ndivyo Mrusi anavyofurahia. Kwa sababu Zelensky anapewa kiburi na Ulaya sasa hivi, sio Marekani. Masharti yote ya kumaliza ugomvi wa Urusi Marekani ameshakubaliana nayo, ila Ulaya ndio kiburi. Sasa mtu atajiuliza, kama Ulaya ndio kiburi, kwa nini Marekani anawasikiliza watu wa Ulaya? Marekani anapenda pesa. Ulaya ikiwapora watoto wao fedha wakimpelekea Marekani, mpe Zelensky makombora, mpe Zelensky hichi. Marekani anatoa, Marekani anapenda pesa. So ndugu zangu, kinachoendelea Ulaya ndio hicho, kwamba Elon Musk ameguswa, Marekani wote wanamtetea. Na kwenye hii issue Trump aliulizwa akasema Elon anajenipigia simu, lakini kama vile Ulaya inaoza sasa hii. Elon Musk, rais wa Marekani, aliambiwa na alimdefend hilo. Unaweza kujiuliza kwa nini licha ya Elon na Trump kama walivurushiana zile ngonjera za Epstein file kama mnakumbuka, kwa nini rais wa Marekani amlinde Elon Musk? Kwa sababu ndio sera ya Marekani. Yaani hata mimi leo hii nikiingia pale Marekani nikawa na idea ya kuiongeza pesa kwenye mzunguko wa pesa wa Marekani, nalindwa kuliko Marekani aliyezaliwa pale. Wamarekani hawakuangaliaje umezaliwa hapa wewe sijui nini. Wewe kama unaongeza sapampa kama Waswahili wanavyosema sijui sapampa kwenye nchi yao, hawajali. Hawajali hata raia wao waliozaliwa hapa, hawana habari nao. Unahitajika pale uwe na idea ya pesa tu. Ni akina nani waliandika huo mfumo? Kwa sababu Marekani, mwenye Marekani yake ameshakimbia, akawaacha aliens wagombane wenyewe, wafanye yaani wanyonyane damu wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu European Union walipofika pale waliwanyonya kwanza damu wale wenyeji, wakawamalizia mbali. Sasa wakaandika mfumo wa kimaisha wa kunyonyana damu wenyewe kwa wenyewe. Ndio mfumo wa maisha wa Marekani. Kuna utamaduni wa kishetani. Sikilizeni na dada yenu yule anaitwa Sharifa anapokuambia Amerika hamna cha bure. Alichofanywa alipofika Amerika, akiwa anafikiri kuna mapenzi kama mapenzi aliyoacha huku Tanzania. Mwanaume anaweza kukupa hela yake, hana habari na wewe, kwa sababu ni kusaidiana tu. Unajua Tanzania tuna ile culture tumelelewa ni kusaidiana. Sharifa anapewa vidola 100 100, anachofanywa yeye mwenyewe akasema ai. So kinachoendelea kati ya ndoa ya Ulaya na Marekani ni kwamba Marekani ameshashindwa kulibeba bara la Ulaya kwa gharama kama alivyozoea. Na Marekani amefikaje hapa? Ndugu zangu, kwenye ushirika wowote pesa ikiwa inaingia hamwezi kugombana. Ila pesa ikiondoka kila mmoja anamuona mwenzake ni mchawi. In a simple way, katika maisha yetu ya kawaida tu, kwenye muungano wowote pesa ikiwa inapatikana, mbona mtaongea lugha zote? Mtaongea Kizungu, Kichina, lugha zote mtaongea. Ngoja pesa itoke. Kadri siku zinavyosonga mbele, Dragon CCP ndio ana take over. Anayepoteza nani? Freemason na jumuiya yake. Jifunze dunia inavyoendeshwa. Ulaya wamebakiwa na silaha moja. Yaani Ulaya na Marekani wamebakiwa na silaha moja inaitwa financial infrastructure. Mfumo wao wa hela tu, bidhaa hawana. Kuna watu mnanipaga comment mnaniambia ni ukweli. Mtu anaangalia ndani kwake amejaza vifaa, bidhaa za Kichina. Wengine wananiambia wanaenda kwenye UK used wanakuta bado bidhaa imetoka UK ni used lakini made in China. You can see. Hao ndio wa China wanaoimiliki dunia nzima. Walitumia mfumo gani? Kugawana riziki, tufanye kazi, tuitawale dunia. Watanzania, Tukumbushane, katiba mpya, ardhi ni ya Watanzania. Tukishaimiliki ardhi tu, vitu vingine ni vidogo sana, kwa sababu mipango yote ya machafuko watu wanaitaka ardhi. Na tukishamilikishwa ardhi, the rest is history. Hatutagombana tena katika jina la dini, asikudanganye mtu. Hatutagombana hata katika jina la political parties. Hivi vyama vya siasa vitakuwa kama Tukuyusta ya Mbeya na ushirika ya Moshi kipindi hicho. Vitakuwa useless, kwa sababu vyama vyote vya siasa vinataka vimtoe CCM vikae vyenyewe vinavyovidalalie. That's easy. Ndicho wanachokitaka, nothing else. Wala usiumize kichwa hivi hizi ngonjera za Chadema na CCM, shida nini? Udalali wa nchi. Tanzania siku zote tuelimike, tusiwe wasomi.